Ni kikao cha robo ya nne cha mwaka na tulikuwa ni taarifa tu, kupitisha taarifa ambazo zimeshapita kwenye kamati ambazo zimeshapata baraka kwenye kamati ya fedha na kamati mbalimbali, na utaona kwamba kikao chetu kimekuwa kifupi kwa sababu hakukuwa na mjadala, kwa kuwa mambo mengi tumeshajadili kule nyuma. Kwa hiyo tunategemea kwamba sasa mwaka huu ambao unaanza, ambao ulikuwa uanze mwezi wa saba, tunategemea kwamba vikao vyetu vitaanza kwenye mwezi wa tisa mapema vya robo ya kwanza ya mwaka, yani 2019-20, na mengine mengi tutawajulisha.
Katika kikao chetu cha leo tumepitisha taarifa mbalimbali. Moja ya taarifa tulizozipitisha ni taarifa za kamati za kudumu za halmashauri, kwa maana ya kamati ya fedha, kamati ya mipango miji, kamati ya mipango na uratibu na kamati ile ya maadili.
Kama unafahamu, kwenye halmashauri ya jiji tuna kamati nne za kudumu. Kwa hiyo kikao cha leo ni cha kuhitimisha kazi ambazo zimefanywa na kamati zile, kwa maana kwa kipindi cha mwaka mzima, na kwa maana sasa tarehe 31 katika kile kikao cha mwaka ndio sasa tunakwenda kuchagua naibu meya mpya wa jiji la Dar es Salaam na kuchagua kamati za kudumu.